Hizi ni baadhi ya maroho ambayo nimekuwa nikifundisha, nikasema mapepo na yale maroho chafu ya Marine Kingdom yanatengeneza yale tunaita chain, yanatengeneza yale mapete ya masikio, earrings, na zile vipuli vingine tofauti watu wanaweka kwenye mapua, kwenye ulimi na wengine kwenye vitofu. Sasa kwa mfano, hii ni picha ya chain ambazo dada zetu wanazivalia. Unaona imetengenezwa kwa njia ama kwa maumbile au kwa mfano wa nyoka ambaye amekuwa coiled. Hiyo ya juu ni nyoka, hizi mbili ni yale chain ya kina dada. Hebu angalia hii andiko, Isaiah chapter 3 verse 18 to 19. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete za masikio na vikuku na taji za. Mungu anasema ataondoa pete na hizo vitu vya urembo. Ukisoma hiyo kitabu ya Isaiah yote, na unaona hapa kuna pete ya masikio ile tunaita hearing. Ukiangalia hiyo hearing vizuri kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sasa utaona ni nyoka fupi ambaye ni ndogo ambaye imejicoil. Sijui kama unaweza ona hiyo vizuri. Na hiyo waya kuingia kwenye shimo, hiyo ni mikia. Haya, angalia hizo shanga zingine, zile chain za wanaume na za wanawake. Hebu angalia hii mfano mwingine. Hizi ndio baadhi ya vitu ambazo nimekuwa nikichukua muda mrefu kufundisha. Kwa mkono wangu wa kushoto juu, hiyo ni nyoka ya walisi, lakini kwa mkono wangu wa kushoto upande wa chini na upande wa kulia, hii ya upande wa kulia hiyo ni chain. Ndio nimekushinda nikifundisha nikasema wanatengeneza mifano za wanyama kwa vitu, na tukasoma Exodus chapter 20 verse 4 to 5. Mungu anasema msitengeneze mifano na sanamu ya wanyama wa vitu ambazo ziko baharini, ziko ardhini au juu angani. Na hapa unaona hii ni ushanga ambayo watu wanavalia. Kwa hivyo wakati watu wanatengeneza vitu kama hivi, ile roho ya nyoka ndio itaanza kutawala watu, na ingine inakuwa imefichwa kiwango ya kwamba mtu hawezi ona. Hebu angalia mfano kama hii nyoka mkono wa kushoto, lakini mkono wa kulia hiyo ni chain. Angalia mfano mwingine kabla nikufunulia ufunuo hii. Juu kabisa hiyo ni nyoka, mkono wangu wa kushoto hizo ni nyoka zimefungwa kwa zile kamba kabla hawajafanya printing yao, ndio ili watengeneze the image of the snake, watengeneze mfano wa nyoka kupitia hizo ushanga ama zile chain ambazo wanaume na wanawake huwa wanaweka kwenye shingo. Angalia mkono wangu wa kulia, hiyo ambayo ina silver, unaona hiyo ni nyoka na iko kwa shingo ya mtu kama chain, lakini ukiangalia hauwezi ukajua. Hebu angalia ingine ambayo imefichwa sana. Ushaiona shanga kama hizi au pengine kuzitumia? Zote zimekuwa driven ama inspiration ama kivuli yao imetengenezwa kutoka kwa nyoka. Sasa kitu inakuwa spiritual battle wakati wote mtu anajivika vitu kama hiyo, ama unamnunulia mume wako ama mke kama zawadi au mtoto wako, kitu umefanya mwili wake ambayo ni hekalu ya Roho Mtakatifu kuwa mwili ambaye imebeba kitu ya kwanza witchcraft, na kitu ya pili imebeba tunaita the spirit of deception, roho ya udanganyifu. Na nyoka kwa Genesis utasikia inaitwa serpent, lakini ukisoma kwa kitabu ya Revelation utasikia inaitwa dragon. Na sasa wakati mtu amevalia nyoka kwa mfano wa chain au chain ama yale ushanga na mengine ambaye ni pete ya masikio na vipuli, Mtu huwa anahubiri shetani katika mwili wake, na mtu anakuwa devil agent, maana unahubiri the devil. Kwa hivyo unakuwa mtumwa wake, na hii roho moja huwa inafungua maroho mengine tofauti, na kwa sababu umeweka mwili wako ama umeadorn mwili wako na roho ya nyoka ama na pepo mwenyewe, jambo ambalo huwa linafanyika ni ya kwamba mapepo wakitaka kumtoa mtu kafara, huwa wanatafuta mtu ambaye ako na kitu chao. Kitu cha pili, kwa kuvika mwili wako na hizo sanamu, ndio maana nimefundisha, nimesema vitu vyote vya mapambo ni sanamu, na ndio unaona wanaume na wanawake wamefungwa kwa hizi sanamu. Kwa hivyo wakati unaziweka kwa mwili ni ibada unaitoa kwa mapepo. Na hebu angalia mfano kama huu. Hizo ni zile pete za masikio ama zile tunaita hearing. Utaona zote zimekuwa coiled kama nyoka. Kuna zile pete tofauti watu huvishwa ama watu huvalia, na hata ile pete watu huvalia wanaita marriage ring, pete ya ndoa. Hiyo yote inakuwa ni nyoka ambaye imejicoil katika mkono wa mtu. Basi ukipata video hii, shiriki na watu wengi vile unaweza, shiriki na watumishi wa Mungu, maana wengine wengi bado hawajapata haya mafunuo, na kwa sababu kuna nyoka katika mkono wake, na wengine unapata wake wao wako na zile world adornment ambazo ni ushanga na vitu ambazo zinatengenezwa na Marine Kingdom. Utapata huduma yao hata kama watakuwa ni watumishi wa Mungu wakubwa, kuna limitation ama kuna influence katika huduma yao, mapepo itakuwa nayo na inazuia kazi ya Mungu sana kuendelea. Na kama itaendelea, ni mtu awe muombaji, lakini ataifanya kwa uzito fulani, maana kuna vita hizo vitu zitakuwa zinaleta, maana hizi ni vitu za ufalme wa giza, na kwa sababu ni huwa zimebeba roho ya giza. Kwa hivyo ikiwa kwa mwili wa mtumishi wa Mungu, huwa ni nuru na giza zinaanza kupigana, na utasikia mtu anakuwa na vita ambazo haziishi kwa maisha, maana ako na vitu vingi, wengine ni manguo. Na ufuate video, shiriki video ili ikaweze fungua macho ya mtu, na kuna namba nitaweka kwenye description, na nitakuwa ninakusaidia kiroho njia ya kujitenganisha, na nitakuongoza kwa maombi mengi ya kufunga na kuomba. Basi angalia mfano kama hizi, watoto wetu, wake wetu tunaona, hata waume wale wameingia kwa lesbianism na gayism, hata kama sio lesbian ama sio gay, akivalia hizo vitu, hiyo roho huwa inafuatana na yeye. Angalia mfano mwingine kama unaona kama hiyo iko hapo juu, hiyo ni nyoka na imejikunja. Angalia waokovu, watumishi wa Mungu, watu wamejazwa Roho Mtakatifu. Angalia kama hiyo ya juu, utaona ile ni kichwa na inazunguka inakuwa mkia. Hizi ni mayai ya nyoka. Angalia hizi zingine hapa chini ambazo ni pete za masikio. Utaona kuna kichwa na mali nyembamba ya shimo, hiyo ndiyo mkia. Na hizi zingine unaona ni ya kuweka kwa masikio bado ya chini, lakini ni mwisho ya mkia wa nyoka. Angalia hii ingine. Huyu sasa ni mtu ambaye amejivika mapete ya masikio, machain na mapete ya mikono. Sasa unaweza imagine huyo mtu ni ngome aina gani ama ni maroho aina gani ama legions ambazo zinafanya kazi ndani yake. Ndio unaona watu kama hawa hata ukiwafanyia ukombozi bado watapatwa na spiritual husband na spiritual men, bado watapatwa na attack za kiroho, kunyongwa na mapepo, kuona wakiogelea, wakikimbizwa na wanyama, watu na wanyama kuja wakilala na wao. Angalia mnyama kama, angalia hawa wanyama kwenye hiyo picha. Mtu yote anatumia, ndoa zinakuwa na shida. Akiwa na ndoa itakuwa na vita na visirani. Hiyo bado tu ni ile ile nyoka, lakini inakuwa ina craft way. Hizi bado ni nyoka. Unaona huku mahali kuna hiyo love, hiyo ndio kichwa, na kitu yote imechorwa love ama ile alama ama ile picha ya roho, zote zinakuanga ni nyoka ambayo iko coated, na hiyo mwisho ambayo mkono imeshika ndio mikia. Angalia kama hiyo inaonekana vizuri juu pale ndio kichwa inaenda inajikunja. Pata hii video, shiriki na mtu. Angalia kama hapa, hii ni ile ya kawaida sana, kichwa na mikia, viuno na shingo ndio hizo, zote ni nyoka katika viuno. Shiriki video